Total Energies, ubora umezingatiwa, bingwa wa misimu yote.
Kwanza kunileta hapa ni nimepinga uteuzi wa Bwana Flatei Massay kwa sababu sio mgombea halali wa chama cha ACT. Chama cha ACT kina utaratibu na kina misingi. Huwezi kutoka kwenye chama chako tu ndani ya siku mbili tatu unajiingiza kwa ndani ya siku mbili unajiingiza kwa watu wachache ili wao upate manufaa. Sio kweli, bado hajakizi kwa sababu bado ni mwanachama hai wa chama cha CCM. Ningeomba niulize, hata yeye mwenyewe angekuwepo ningemuuliza kadi ya CCM alimrudishia nani, kwa sababu mpaka sasa hivi ni mwanachama hai wa chama cha CCM. Kiongozi ndio anaweza akawa ni kiongozi wa mtu mmoja, sio kiongozi wa wananchi. Unaweza kuta amekaa na watu wawili wachache akarubuniwa, akachukuliwa, ila katoa hongo ili awe mwanachama, lakini sisi hatumtambui kwa sababu kifuata taratibu hana hata wiki moja. Baada ya hizi siku 7 bado hazijafika, na hata angekaa baada hata siku 30 ingekuwa ni afadhali. Hana hata siku 30. Kwa sisi hatumuhitaji. Cha kwanza na cha pili, sio mwanachama hai wa chama cha ACT. Tume ni huru, inaweza kufanya jambo kwa wakati wowote. Na sisi kitu ambacho tupendi ukabila, kwa sababu ukiangalia tathmini, Wairaki ni wengi, Wamang'ati pia wapo. Imeleta ukabila kwa muda mrefu sana kwa hapa kwamba Wamang'ati wanaua Wairaki, lakini ukija kuletewa tathmini yoyote Mwiraki aliyouawa na Mang'ati hayupo hata mmoja. Ni ule ukabila tu wa ukanda. Sasa ule ukanda sisi hatuhitaji, tunahitaji kiongozi anayetokea na chama chetu cha ACT tumsimamishe, hata kama hata kuwepo chama chetu kibaki kiwe huru.
Total Energies, ubora umezingatiwa, bingwa wa misimu yote.